Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimewaacha watu wengi sana hoi huko mtandaoni ni hii video ya kijana ambaye anaonekana yuko kijijini, lakini huyu kijana bwana yuko na makompasi. Tunamaanisha kwamba yuko na mabunda ya fedha akiwa ameyashika anayahesabu, na kulikuwa kuna maneno fulani hivi ya utani ambayo alikuwa anayazungumza. Sasa huyu kijana bwana amejirekodi hiyo video na kisha baada ya kujirekodi video hiyo akiwa yuko na vibunda vya pesa akaposti kupitia ukurasa wake wa TikTok. Sasa hiyo video bwana imeenda viral. Sasa hivi ni moja kati ya video ambazo zina trend sana huko mitandaoni, hususan katika mtandao wa Instagram. Yani imetoka TikTok mpaka Instagram na ina trend kweli kweli. Watu wengi sana wamekuwa wakiweka maoni yao. Imeibua mijadala mbalimbali, na moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha hii video kuibua mijadala ni kwamba kijana ameonekana yuko na pesa. Sasa wadada wa Instagram bwana, moja kwa moja wameanza kumsifia. Ni kijana wa kawaida kabisa, lakini huku bwana wadada wameanza kumsifia kwamba kijana ni handsome boy, kijana amependeza, kijana anaonekana kwamba ana weusi wa mafuta na vitu vingine kama hivyo, yani kama vile kumsifia, na sababu kubwa inaeleweka kabisa kwamba ni hizo fedha alizozishika, ndio maana sifa nyingi zimekuwa zikielekezwa kwake, kitu ambacho kimewafurahisha na kuwachekesha watu wengi sana huko mtandaoni. Nitakusomea hapa baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya kijana huyu kurekodi video na kupost akiwa yuko na hivyo vibunda. Hebu sikiliza kwanza kijana alichokuwa anakizungumza wakati ameposti hii video.
Tukutane site wajumbe. Kata ya Katoro, tukutane site kata ya Katoro wajumbe. Pesa zipo nyingi za kutosha. Wajumbe, balozi na balozi. Pesa zipo nyingi za kutosha. Wajumbe, balozi na balozi. Wajumbe.
Yeah, so baada ya huyu kijana bwana kuposti hiyo video akiwa anazungumza hayo maneno, nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna bidada hapa anaitwa Maki Mary ameandika kwamba hii hai we kaka una weusi wa kuteleza jamani. Kuna bidada amekuja kudondosha hizo sifa. Huyu hapa G amekuja ameandika kwamba bwana kaka wa watu katoka kuuza shamba la miwa, mnaanza kumwambia kwamba ana weusi wa kuteleza, ila watu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Christina TY ameandika kwamba bwana kijana handsome kabisa jamani, mwenyewe mpole kabisa na kazi zake, nije nikusaidie kukusanya hivyo vigunia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna huyu hapa anaitwa Helen Deuji ameandika kwamba bwana wow, una body zuri, mimi napendaga sana wakaka wa hivi kama wewe. Kuna bidada ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anasema bwana, hiyo style yako ya nywele kaka nimeipenda, na wewe pia nimekupenda vile vile, sijapenda kitu kingine zaidi ya hayo niliyoyasema. Kuna bidada amekuja kuandika hivyo. Kuna bidada mwingine hapa anaitwa Diana Rose ameandika kwamba you look so handsome. Kuna bidada mwingine hapa amesema kwamba bwana muone na nywele zake shombe shombe na lips denda jamani kaka wewe. Bwana haya bwana. So kwa kifupi ni kwamba wadada baada ya kuona kwamba huyu kijana maskini ya Mungu ameposti akiwa yuko na fedha zake, wameanza kumsifia na kujisogeza. Ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako. This is all just for fun, but ni moja kati ya vitu ambavyo vimechukuliwa kama kibonzo na vimewafanya watu wengi sana wabaki hoi. Tuwekee maoni yako, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.